E bana, FAIZAALLY mimi naweza nikasema anashindwa kumove on, amsahau Sugu au inakuwaje? Kwa sababu amepakia ile posti ambayo ameikuta huko YouTube ambako ni kwenye baadhi ya channel moja ya online. Alafu akapendezwa sana na ile caption Yani akaja akaicomment akasema, nimependa sana kuniunganisha na baba mtoto wangu kipenzi alo, akaweka kimoji cha kucheka vimoji vya makopa. Ambako hii caption ilikuwa imeandika, kuvaa kwangu uchi kulifanya Sugu anikimbie, nilikuwa sipendezi. Yani mtu kaposti katengeneza akaposti akaandika ile caption sasa ya mbele kwenye title. Akasema sema siku nyingine msiseme uongo, baba mtoto wangu alikuwa anapenda sana mavazi yangu, wenzenu mpaka tulikuwa tukitoka klabu ananibeba mgongoni na kimini changu na viatu kashika mkononi. Oh, I miss him. Alafu akawa anasema, mami nakupenda sana, yani wewe Mungu kanipa full package, yani napenda mpaka tattoo zako. Kavimoji vya kucheka vitatu akasema, najua hata huko alipo ananimiss sana mno, hilo I know for sure. Kavimoji vya makopa. Sema maisha huwa yanatuchagua, hatuyachagui. Kavimoji vya blessing akasema, never hated him, I love him even more nowadays, hasa ninapoona furaha na baraka anazonipa binti yake Sasha Desderia. Such blessing child, hakuna Sasha bila baba Sasha. Akasema feeling blessed, akamaliza hivyo, akamaliza kuandika. Sasa baada ya kuandika hiyo caption, baadhi ya watu mbalimbali zikiwepo page mbalimbali za udaku kwenye online Twitter huko, baadhi ya watu maarufu pia wengine wakaja sasa kwa kumjaji Faiza, kumwambia anajidanganya, anajipaka tu mafuta kwa mgongo na chupa. Unaona eh? Yaani anavyojipaka mafuta kwa mgongo anatumia chupa, anajidanganya. Unaona, wakamwambia hamna, alikuwa hapendi, huwezi jizalilisha vile ukasema baba mtoto wako anapenda, alikuwa hapendi, na vitu vingine vingi ambavyo watu sasa walikuja kumjaji na kuongea, akamwambia wala hata alikuwa hapendi. Wakasema hayo ni maneno tu ya mkosaji. FAIZAALLY anapenda kuiongelea familia ambayo imeshamsahau. Haya ndio matatizo ya kuto kumove on. Watu wanamwambia ishi maisha yake, dadangu nyota yenyewe ya bundi kupigwa mawe kila uonekanapo. Ishi maisha yako Faiza, kwa nini unaendelea kumng'ang'ania mtu ambaye anaishi maisha yake? Yaani watu wamekuja wakamjaji kweli FAIZAALLY, yani sana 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 sana. Akasema hata kama Sugu angekuwa mjinga kiasi gani, hakuna mwanaume anayependa mkewe avae mavazi yasiyo na heshima na hekima pia kwenye jamii, wakati yeye ni kiongozi. Vaa ndani hayo mavazi ambayo yana heshima, ila sio kwenye macho ya watu. Eti Sugu alikuwa ananipenda nikivaa vinguo vyangu kama hivyo. Nyie kuacha kunauma. Yaani kuacha kunauma, ila wanamwambia kabisa kwamba Faiza asijidanganye. Yaani kuna vitu ambavyo anajiongelesha, anajiaminisha, lakini kiukweli ni kwamba ni uongo. Kikubwa tu ameshindwa kumove on kabisa na anateseka sana. Sugu sasa hivi yupo na mwanamke mwenye sifa za kuitwa mke, ila mwenye hekima na kumjali mume. Happiness Mbilinyi anajua kumpa vitu vitamu Sugu hadi raha, na ndo maana anaendelea kukaa naye, na maana ameamua kutulia naye kwa sababu anajiheshimu, ni mwanamke anajua nini cha kufanya na vitu vingine vingi, si mropokaji. Unajua mens wanaangalia, yani mtu anaangalia tu ni mtu gani, atakuwaje, na vitu vingine vingi huwa wanaviangalia. So difference kabisa na Faiza, kwa sababu yeye FAIZAALLY akija huko online atatuchamba sisi kama vile tunahusika kwenye mambo yake, ataweka mambo mengine hadharani, yani yupo tu, yani haeleweki. Kwa hiyo ni ngumu, mwanaume anaona huyu mtu atakuja kuwa headache, ataniumiza. Sasa baada ya hizi posti, maana alipakia almost ilikuwa kama masaa matatu yaliyopita. Baada ya hiyo posti sasa, alivyoona watu wamemchamba, wamemjia juu, wamemsema, wakamwambia bwana we Faiza nini, we move on bwana, mwanaume 1 2 3 4 5 6. Basi akaja tena akaandika caption nyingine, akapakia na picha yake, akasema kwa wale ambao wanasema na wavuruga, msivuruguke, mimi sitengenezi status, mimi naishi, niko huru, naongea na kuishi kutoka na nyakati zilizopo. Kama mnavyojua uhalisia wa binadamu wote, na mimi ni mmoja wao ambao ana nyakati za hasira, furaha, ukweli, uongo, kulia na kucheka. Huyu ni mimi. Shida, raha, stress, depression, relaxation, loved, hated, all that feeling me naturally. Kama unanipenda nipende tu, usitegemee kuniona yule yule Januari to December. Chochote kinaweza kutokea wakati wowote, but all in all hakuna binadamu mbaya.
akakosa wema na hakuna mwema akakosa ubaya. Kwa hiyo maisha ni kuyaishi kwa namna yalivyo. Ndivyo ambavyo amemalizia, akataji ishi huru. Na ni kweli, yani hakuna mwema akakosa ubaya na hakuna mbaya akakosa wema. Kila mtu ana lake kwa upande wake. Na akasema sisi wote ni binadamu na ambao tuna nyakati za hasira, kuna nyakati za furaha, kuna nyakati za ukweli, kuna nyakati za uongo, kuna nyakati za kulia, kuna nyakati za kucheka, kuna muda una raha, kuna muda una stress, kuna muda una depression, kuna muda una relaxation. Na ni kweli, yani hivyo vitu vipo. Sisi binadamu, yani tumeumbiwa hisia, tumeumbiwa hivyo vitu vyote sisi ili tuweze kutegemeana na kuheshimiana, ili ule wakati ambao wewe uko na shida upate wa kukupa raha, ukiwa uko na majonzi upate wa kukupa furaha, ukiwa uko na stress upate mtu wa kuondeleza stress ya kukupa happiness ile. Ukipata depression kuna muda utakuwa huna, utapata relaxation. Yani ndivyo tulivyo. Kuna muda ukipendwa, kuna muda utachukiwa, kuna muda unakuwa mbaya, kuna muda mwingine unakuwa mwema. Kwa hiyo kila mtu mwenye wema wake ana ubaya wake na kila mwenye ubaya wake ana wema wake. Ndicho alichoelezea FAIZAALLY, na hapo ametoa ufafanuzi, najua ni kwa sababu ya hiyo posti na jinsi ambavyo mafans wamekuja wakamvaa akamwambia wewe move on bwana Faiza, acha kuhangaika na Sugu ambaye yeye yupo na mwanamke wake, unaona eh? Lakini kuna kipindi tena tulikuja kugundua kwamba Faiza huwa anachukua attention kwa watu ikitokea biashara yake kama imedoda au kama watu hawamfuatilii, basi anapenda zile attention. Lakini yeye alivyokuja alivyoandika hayo ndo ameelezea tu kwamba nyie mtamkashfu, mtamsema. Maana kuna kipindi huwa anamsema sana Sugu vizuri, kuna kipindi anamsema vibaya. Kama hii posti amemsema vizuri, aya posti ya nyuma atamchamba, atamsema na kwambia wataekeana mpaka mambo ya hadharani ambayo hata sisi tulikuwa hatuyajui. Basi atayaandika dada huyo, atakereketwa na kwambia roho itakuwa inamtoka. Kuna kipindi basi akiamua anamwandikia vizuri, anasema vitu vingi vizuri kwake na vitu vingine vingi ambavyo unaelewa kabisa na unaona hiki hapa kweli kimekaa mkao wake. Kwa hiyo unashindwa kuelewa kabisa kwamba hiki ni kipi, kipi ni kipi, yani unashindwa kuelewa exactly. Lakini ndio maana akaweka wazi kwamba akasema msimchambe, msimseme, msimsodoe jamani. Kuna kipindi na yeye ana uzuri wake, kuna kipindi ana ubaya. Na akasema jinsi ambavyo sisi ni binadamu na yeye ni binadamu hivyo hivyo, tusije tukaona ni celebrity au tukaona alishapata umaarufu au alishakuwa mtu ana fame kubwa, basi tukahisi kama yeye kwa sababu ni celebrity basi hawezi kukosea. No, kasema tena yeye ni binadamu. Hivyo vingine umaarufu tu kwa sababu unajulikana, lakini unaopitia wewe ndio mwenzio pia anapitia, na yeye ni binadamu, sio kwamba ni perfect. Sema ni vile tu wewe vyako vieke hadharani. So FAIZAALLY amekuja juu sana, na baada ya kuchambua na mashabiki akaja akatoa conclusion.